Pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Sio usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chaka, michakato, chakato, chaka, michakato, chakato, muda michakato. Michakato, chakato, chaka, michakato, chakato, chaka, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana. Michakato.
Lakini kuna kitu ambacho kimetokea hapa sielewi. Ndio maana nimekuuliza una taarifa yoyote. Dobson hayupo hospitali.
Eh?
Ngoja nakupigia baadaye, ngoja.
Mambo.
Wewe vipi tutaharibiana bwana?
Sasa tunaharibiana nini?
Sikiliza. Hapa sio mahala pake, sio masuala ya kuongelea hapa mimi na wewe masuala yetu. Naomba kabisa tutafutane baadaye. Please nakuomba.
Sio kula na kupaliwa. Mkeo tumempima ujauzito na amekutana nao.
Ah, nimekumisi pia mdogo wangu. Eh? Eh. Umeona hotelini? Vera na Kennedy? Mimi nikajua umeshafika Nigeria. Bagamoyo unafanya nini? Okay. Ah, kila kitu nishakamilisha, ila nimeshapata taarifa yule aliyekuwa amevaa juba kwenye gradu ni Bella. Niko hapa maeneo ya home naangalia nyumba yetu. Roho inaniuma sana, ila nina imani kila kitu kitakaa sawa. Na ya poa. Na nikutakie safari njema.
Vipi? Mbona unashangaa? Unashangaa nini? Unajua nimekufa?
Usiuliache ujumbe. Tena ukaniachia mimi ujumbe.
Na ndani ya huo ujumbe ulikuwa umeandika kwamba wewe ni mke wa mtu, umeondoka na haurudi tena.
Unajua ni mtoto mdogo sana kufuatilia ishu zangu. Kwa hiyo kama niliandika yale maandishi, niliandika mimi na wewe. Anayejua hiyo ishu ni wewe tu. Na hivyo naweza nikakukana. Haya nihusu mimi.
Sasa mimi hapo nimehusikaje?
Sasa kama unafuatilia mambo yanakuhusu nini?
Mke wa mtu. Mimi ni shahidi namba 1. Kataa. Nafsi nakusuta. Kampigia simu yule fundi.
Ah, sija.
Unafikiri sijui kilichokuleta? Unaangalia nini? Umerudi sababu ya document ulizoondoka nazo ni fake.
Ninapofahamu katika maisha yangu tulioishi yote mimi na wewe, sijawahi hata siku moja kukukosea, kukosea heshima, yani kukufanyia kitu chochote ambacho kibaya. Lakini wewe umenikosea sana. Yaani umenikosea mno. Wewe kweli unakwenda kutoboa ile siri pale? Ni kukaa pale na kuanza kumwambia mume wangu kitu kama hicho? Yaani imekutuma kitu gani au kimekupaini kitu gani mpaka ukakaa ukaanza kusema hizo habari? Ili iweje yani? Kwa mfano,
Da Evelyn.
Nani Evelyn hapa? Mimi Evelyn.
Yaani unanichanganya kiasi kwamba hadi nachanganyikiwa. Mimi sio mtoto mdogo. Na nisikia dada? Na kusema vile sikuwa na maana mbaya. Najua kwa vyovyote vile kama nisingekwambia leo hii ile mimba ungeitoa.
Kwa hata kama nikitoa wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Una watoto wangapi?
Hata kama sina. Hata kama sina. Lakini mimi sijaona sababu ya wewe eti kukaa na kuanza kumwambia mume wangu habari kama hizo. Nisikilize. Kama ni udugu, kama sijui ni kitu gani, maana hata paka pia ni ndugu. Sina lazima ya udugu mimi na wewe.
Ndio, unashangaa nini?
Ninavyoongea hapa, sitaki kukuona katika maisha yangu. Mimi na wewe udugu tushamaliza. Kila mmoja achukue ustaarabu wake.
Kuisha undugu mimi na wewe si tija. Lengo ilikuwepo ni kikunusuru kiumbe hiki. Sawa, umri ushaenda sana Damega. Wewe ni wa kujilinganisha kweli na mabinti wadogo kukimbilia kutoa mimba? Sawa, kama umeamua hivyo haina shida, lakini kumbuka ndugu wetu ulipotokea. Mimi na wewe si damu moja, hatujuani mjomba wala shangazi. Lakini kwa sababu umeamua, sawa, acha niondoke.
Kurudi nyumbani.
Umewakumbuka wazazi.
Yani I feel lonely, kwa hiyo natamani nikiwa hivi nyumbani naona kama niko na, yani ninakuwa na amani zaidi nikiwa hapa. Yani I feel like niko na mama, niko na baba, niko na ndugu zangu wengine ambao tulikuwa tunakaa nao, yani hivyo.
Ni jambo zuri unapowakumbuka wazazi, japo wametangulia mbele za haki, lakini wakati mwingine unakuja kuishi kidogo kwa muda hapa.
Yeah. Aya, ni kweli.
Jambo hili linakaa vizuri na wenyewe kule wanaona da, kweli mtoto wetu anatukumbuka.
Ni kweli. Haya basi mtumishi, uwe na siku njema.
Mimi nakushukuru sana.
Haya, asante, uwe na siku njema.
Mungu akubariki.
Amina.
Ila liko jambo moja tulishawahi kuzungumza jambo fulani kuhusiana na yule mchumba. Aha.
Yani naomba niwe mkweli mtumishi kwa kweli. Anyway, bado nalifikiria na tafakari yani.
Unapopata jambo, haswa jambo la baraka kama hilo likakujia moyoni mwako, unatakiwa, kwa sababu ile ni baraka.
Ndio najua.
Kupata mchumba ni baraka. Sio, wapo watu wengi wanaokuja kanisani wana shida mbalimbali, lakini wengine wana shida ya kupata wachumba. Mtu hajapata mume, anasema ngoja nikajinyenyekeze mbele za Mungu ili niweze kupata mchumba. Tunasema jambo lolote linalotoka kwa Mungu huwa ni baraka.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kwako ili ulitakiwa ulipokee. Tuna siku litafakari muda mrefu.
Mtumishi, sijalikataa, nimelipokea. Yeah, nimelipokea, nalifanyia kazi na still bado na mimi naendelea kumwomba Mungu kwa sababu ndoa sio kitu kidogo. Sasa nisije nikaingia kwenye ndoa nikajikuta niko kwenye machozi nikawa najuta. Kwa hiyo natamani pia na Mungu yani hivyo mtumishi.
Ngoja nikushauri jambo moja. Wewe una mali. Wewe binafsi unazo mali zako na biashara zako, lakini pia wazazi wako wamekuachia mali.
Na ni kweli, namshukuru Mungu kwa hilo.
Sasa kupata mali wakati mwingine usikufanye ukamsahau Mungu sana. Unajua watu wengi huwa wanafikiri jambo moja kwamba wachungaji sisi mnapokuwa mnatukaribisha huku nyumbani, mnapokuwa mnatukaribisha kwenye nyumba zenu, labda pengine tunafuata sadaka.
Hapana. Hapana, hapana baba.
Mwingine anaweza akaangalia tu akasema labda wachungaji hawa wanakwenda kule kwa sababu wanataka wapate sadaka, wapate chochote. Lakini hata maandiko yanasema muumini wako anapopata tatizo muda wowote akahitaji huduma yako, basi ni vyema na wewe kwenda kumfuata pale.
Kweli.
Sawa?
Naomba nikutoe hofu mtumishi, sijawahi kufikiria hivyo na kuheshimu, na umekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Amen.
Hata wazazi wangu wanajua hilo kwamba siku zote familia yenu, hata baba yako alivyokuwa mtumishi alikuwa ni msaada kwenye familia. Kwa hiyo sijawahi kuwaza hicho kitu.
Lakini hata mahudhurio yako yamekuwa machache kanisani. Ndio maana nasema hivyo, nimeanzia mbali kidogo. Nimetengeneza tengeneza njia.
Sawa.
Mahudhurio yako yamekuwa machache. Sasa mali hizi zisikudanganye, kwa sababu haya ni mapito tu ya dunia.
Ni kweli.
Mali ni mapito ya dunia. Ndio maana lipo neno watu wanasema itafika hatua utarudi kwa Mungu.
Ni kweli. Ndio najua.
Na njia ya kwenda kwa Mungu hutaondoka kwa miguu, lazima ubebwe.
Ni kweli.
Mwenye pesa atabebwa, asiye na pesa atabebwa.
Ni kweli.
Tuko pamoja? Hakuna aliyewahi kuondoka kwenda kwa miguu.
Ni kweli.
Hebu jaribu kulitafakari hili jambo.
Sawa.
Nategemea sana muumini wangu wewe ni kuone unahudhuria pale, sababu baraka huwa zinashushwa kila siku.
Ni kweli. Ni kweli.
Amen.
Amen. Lakini nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Kuanzia sasa utakuwa unaishi hapa. Hapa alikuwa anakaa Vanilla na Clara. Clara huyo hawezi kukaa nyumbani kwangu, ana sababu zake binafsi binafsi. Kwa hiyo utakuwa na Clara hapa.
Okay.
Atakuwa anakusaidia kazi, anakupikia, yani Kila kitu atakuwa anamaliza.
Sawa, hamna shida.
Ila sasa kwa sharti moja. Nimekutoa kule kwa ajili ya usalama wako wewe kama wewe. Humu ndani huruhusiwi kutoka kwenda sehemu yoyote bila mimi. Yaani ukitoka nje ya geti hili tuwe sambamba. Ila sio kutoka sehemu kwenda sehemu yoyote. Kila kitu utapata humu humu ndani. Nyumba ndo hii, gari hii hapa, kila kitu ni kwa ajili ya matumizi yako wewe. Na labda nikwambie kitu kimoja, unatusaidia, tunakusaidia. Ila sisi tumeanza kukusaidia wewe. Na sijui wewe utatusaidia vipi, itajulikana hapo baadaye. Ila jisikie huru, kila kitu kilichoko hapa ni kwa ajili yako.
Sawa, ila nitaamini vipi kwamba wewe na Vanilla mnafahamiana?
Vanilla ni mdogo wangu mimi. Akitoka Vanilla anafuata Clara. Huyu ndo mdogo wetu wa mwisho. Baba mmoja, mama mmoja. Na kila kitu alichokuwa akifanya Vanilla kwako nilikuwa nimemtuma mimi.
Ibada inatakiwa ifanyike muda wowote. Ukisema Jumapili,
Hata ibada za katikati mtumishi nitajitahidi.
Mungu
Nitajitahidi, nitakuwa nakuja.
anaweza Mungu akasema, Jiriani, usiku wa leo nahitaji roho yako. Wakati wewe unaisubiri Jumapili ndio uje kwenye ibada.
Nitakuja mtumishi kwenye ibada za katikati, nitajitahidi. Hata morning glory nitapanga ratiba yangu vizuri niwe na wahi.
Amen.
Haya, asante. Lakini nilikuwa naomba mtumishi.
Okay.
Nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Nilikuwa naomba Kennedy arudi kazini. Najua mdogo wangu ana shida, lakini we ni mtu wa Mungu ambaye kila siku umekuwa unatufundisha hata kusamehe, lakini niombe nitubu kwa ajili ya Kennedy. Huwa najaribu sana kuongea na Kennedy afanye kazi na mimi. Hataki, inawezekana kuna kitu ambacho anakikwepa. Anajitahidi, anatamani kuwa mtu mkubwa, lakini ndio hivyo, kila binadamu ana weakness zake. Kwa hiyo yale pia ni madhaifu ya Kennedy. Naamini siku moja Mungu atamtengeneza, atambadilisha. Kwa hiyo ninaomba.
Mimi nafikiri yeye ndiye ambaye alikuwa na makosa. Nje ya utumishi wetu huu tunatumikia pia mambo ya kijamii. Sawa?
Najua.
Sehemu ya shughuli zetu za kijamii ambapo ndipo Kennedy alikuwa anafanya kazi hapo. Sasa kila sehemu huwa ina taratibu zake.
Ni kweli.
Kennedy amekuwa mtomvu wa nidhamu. Kennedy amekuwa wakati mwingine anatumia nafasi yake kwa manufaa yake. Si unanielewa?
Kuelewa mtumishi.
Wapo, nafikiri kanisani huwa unapohudhuria huwa unaona baadhi ya mafundisho tunayofundisha kwamba tunaambiwa, tunahamasishwa sana kuonyesha upendo kwa binadamu wenzetu. Si ndio? Sasa Kennedy anapoitumia nafasi yake kwenda kumnyanyasa mjane, kwenda kumnyanyasa mtu asiyejiweza, unaona kweli ni mtu wa kusamehewa huyu? Pamoja na kwamba mimi kama mtumishi wa Mungu sipaswi kuadhibu, lakini niliona kwamba kupitia bodi yetu tuwape adhabu ya kusimama kazi kwa sababu ya utovu ule wa nidhamu waliofanya. Ingekuwa ni kanisani tungesema tunamuombea, inawezekana pepo limemuingia. Lakini ofisini huwa kuna taratibu zake. Kuna taratibu za onyo, kuna taratibu za umekosea unafukuzwa kazi. Ndivyo ambavyo imetokea. Lakini jambo lingine, umekuwa na mshauri mdogo wako, wakati mwingine anaweka kalikiti kichwani, anaweka kalikiti. Sasa taratibu hizi za kazi, awe anaangalia basi ni sehemu gani anafanya kazi na watu wa namna gani anaofanya nao. Sawa Jiriani?
Sawa mtumishi.
Ya. Basi mimi niseme tu na alipokea jambo lako, msamaha huo, na tutakwenda kujadiliana na bodi ya benki tuangalie uwezekano wa kulifanyia kazi.
Sawa mtumishi.
Lakini ni vyema kabla hatujalifanyia kazi sisi ukae naye. Nitegemea kibinadamu kama kijana mwenye akili timamu angeshakuja yeye mwenyewe.
Kuja kuomba radhi. Lakini kwa sababu yawezekana ametambua kosa lake ndio maana amekueleza, si ndio?
Yeah.
Zungumza naye.
Sawa mtumishi.
Mtakapokuwa mmeafikiana, kwanza umueleze yale madhaifu yake. A, B, C, D.
Sawa mtumishi.
Ili atakapoanza kazi, kama imetokea bodi imekubaliana kwamba arudi kazini, basi naamini atakuwa ameshajirekebisha.
Sawa.
Basi nikutakie mchana mwema.
Na wewe pia.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Haya.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Ila sasa hivi upo na muhusika, kwa hiyo usio na wasiwasi. Kuhusu wewe kwamba labda sina Vanilla tuko vipi? Clara.
What?
Una matatizo? Mpigie Vanilla.
No. Vanilla?
Yes.
Ngene.
Hello. Ah, poa. Sasa sikiliza nikwambie. Yes, niko na Robson. Hebu ongea naye kwanza. Ongea naye.
Hello. Yeah, niko poa. Naendelea vizuri. Kwa wapi? Nigeria. Kurudi lini? Yeah. Sawa, hamna tatizo.
Umeridhika? Vanilla ameenda Nigeria kwa mume wake.
Kwa mume wake.
Yes.
Sawa.
Ah, jisikie huru. Uko huru, hapa ni nyumbani kwako. Twende ndani.
Okay.
Kutokana na hiyo hali ulionayo hapo. Pole yako. Pole sana. Na kuonea huruma. Huyu ndo mwanamke ambaye nitakuwa naye hapa.
Vipi, mbona wasiwasi?
Inabidi tufunge ndoa ya bomani mimi na wewe.
Gina, tulishalizungumza hilo swala na ninachohitaji wewe ni kufanya vile ambavyo nimekuambia. Sina haja ya kubageni na wewe tena. Sawa?
Nionee huruma basi.
No, no, no.
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni.